Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mashambulio ya makundi yenye silaha dhidi ya raia yameendelea katika mikoa inayokumbwa na mizozo katika eneo la Ituri na Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tangu serikali kutangaza sheria ya kijeshi mnamo mwezi Mei mwaka 2021. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na taasisi ya usalama wa Kiev, mpango wa pamoja wa shirika la Umoja wa Mataifa la haki za kibinadamu la Human Rights Watch na kundi la utafiti la Kongo, tangu kuanza kutekelezwa kwa sheria ya kijeshi miezi 6 hadi Septemba mnamo tarehe 10, makundi mbalimbali yenye silaha ambao mengine hayajulikani yameua takriban raia 672 na vikosi vya usalama vya DRC vimeua raia wengine 67 katika majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini. Shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa limeendelea kuonyesha ukosefu wa usalama unaoendelea katika mkoa huo na majibu duni ya kijeshi. Mnamo Agosti 2, kundi la waasi la Allied Democratic Forces ADF kutoka katika taifa la Uganda liliripotiwa kuua raia wasiopungua 16 wakiwemo wanawake wawili katika kijiji cha Idohu katika jimbo la Ituri. Makundi mengine yenye silaha na wanajeshi wa DRC pia wamehusishwa na mashambulio katika eneo hilo. Wakuu wa mataifa ya Afrika Magharibi wamewekea vikwazo viongozi wa mapinduzi nchini Guinea na kutoa wito wa kufanyika kwa uchaguzi katika kipindi cha miezi 6 ili kurejesha haraka utawala wa kiraia baada ya wanajeshi kumpindua Rais Alpha Conde mwezi huu. Jumuiya ya kiuchumi ya kanda hiyo ECOWAS ya mataifa 15 wanachama tayari imesimamisha Guinea baada ya mapinduzi hayo ya Septemba 5 yaliongozwa na kamanda wa vikosi maalum aliyemteka rais na kutangaza kipindi cha mpito wa kisiasa. Uasi wa kijeshi nchini Guinea umechochea waasi wa kimataifa kuhusiana na kuporomoka kwa demokrasia katika kanda ya Afrika Magharibi, na hiyo ni kutoa linganisho na taifa la Mali ambayo imekumbwa na mapinduzi tangu Agosti katika kipindi cha mwaka jana. Rais wa kamisheni ya ECOWAS Jean Claude Kassi Brou amewaambia waandishi wa habari kuwa wakuu hao wa mataifa wamesisitiza kuwa kipindi cha mpito lazima kiwe ni kifupi sana baada ya mkutano katika mji wa Accra katika taifa la Ghana kujadili mzozo wa Guinea. Watoto milioni 1 nchini Nigeria wako katika hatari ya kutoweza kwenda shule kwa sababu ya tishio la ghasia baada ya visa vingi vya utekaji nyara na mashambulizi kwa wanafunzi mwaka huu, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia watoto UNICEF. Zaidi ya watoto milioni 37 wa Nigeria wanatakiwa kuanza mwaka mpya wa shule mwezi huu, lakini mwaka huu karibu watoto milioni 1 hawatakwenda shule kutokana na ukosefu wa usalama na kutishia usalama wao wa elimu, na hiyo ni kwa mujibu wa mwakilishi wa UNICEF katika taifa la Nigeria, Peter Hawkins, ambaye ametoa taarifa hiyo. Kwa mujibu wa shirika hilo la UNICEF, mashambulio ya 20 dhidi ya shule yameripotiwa katika taifa la Nigeria mwaka huu. Zaidi ya wanafunzi 1400 wametekwa nyara na 16 kupoteza maisha. Wanafunzi waliotekwa nyara na magenge ya wahalifu kaskazini magharibi mwa majimbo ya kati ya nchi hiyo, wengi wameachiliwa baada ya mazungumzo na kulipa fidia baada ya wiki ama miezi wakishikiliwa mateka katika mazingira magumu katika kambi za vijijini. Karibu wanafunzi 200 bado hawajapatikana na hawajulikani walipo. Familia na jamii zinaendelea kuhofia kurudisha watoto wao katika madarasa kutokana na wimbi la mashambulio dhidi ya shule na visa vya utekaji nyara. Baadhi ya serikali za majimbo zimefunga shule kwa muda baada ya visa vya utekaji nyara. Mashambulio yamekithiri na kuibuka kwa magenge ya wahalifu walio na silaha nyingi wanaojulikana kama majambazi ambao hupora katika vijiji, huiba mifugo na kuteka nyara wakitaka fidia. Karibu wanafunzi 70 waliotekwa nyara katika kipindi cha wiki mbili zilizopita wameachiliwa katika wiki hii katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa nchi, ambapo jeshi limeanzisha mashambulio dhidi ya magenge ya hao wanaoteka nyara watoto. Isaac Kamali anayeshukiwa kuhusika katika mauaji ya kimbari ya Watusi ameshtakiwa siku ya Alhamis kwa mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya binadamu na kuwekwa chini ya udhibiti wa mahakama, na hiyo ni kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa kitaifa wa kupambana na ugaidi ambaye ametoa taarifa hiyo. Mwanaume huyo aliyezaliwa katika taifa la Rwanda mnamo mwaka 1949 anayeshukiwa kuhusika katika mauaji ya kimbari ya Watusi ameshtakiwa chini ya hakimu wa uchunguzi wa Paris nchini Ufaransa, hasa kwa mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya binadamu. Kwa mujibu wa taarifa ya PNAT, vyombo vya habari ambavyo vinathibitisha habari kutoka katika gazeti la Parisien, Isaac Kamali anatuhumiwa kwa kuhusika kwake katika mauaji ya kimbari ya Watusi yaliyofanywa katika taifa la Rwanda mnamo mwaka 1994, hasa katika mkoa wa Gitarama. Isaac Kamali alikuwa amehukumiwa kifo na mahakama ya Rwanda bila hata hivyo kuhudhuria kesi yake mnamo mwaka 2003, lakini adhabu hiyo ikafutwa kwa sababu ya mabadiliko katika sheria ya Rwanda kwa mujibu wa mamlaka ya SCRC, lakini anaendelea kulengwa na vyombo vya sheria vya Rwanda. Mnamo 2008 alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Paris wa Roissy Charles de Gaulle wakati akirudi kutoka Marekani, na Kigali ikaomba Ufaransa kumkabidhi, ombi lililofutiliwa mbali na mahakama ya Ufaransa kama ilivyofanywa kwa watuhumiwa wote waliohusika katika mauaji ya kimbari yaliyodaiwa na Rwanda. Uchunguzi wa kimahakama ulifunguliwa mnamo mwaka 2009 katika jiji la Paris baada ya malalamiko ya CPCR. Taifa la China limelaani ushirika mpya wa usalama wa kihistoria kati ya Marekani na taifa la Uingereza pamoja na Australia. China imeutaja muungano huo kuwa ni wenye mpango usiofaa. Makubaliano hayo yatazifanya Marekani pamoja na Uingereza kuipatia Australia teknolojia ya kujenga manuari zenye uwezo wa kinyuklia kwa mara ya kwanza. Kuundwa kwa muungano huo inaonekana kama juhudi za kuukabili ushawishi wa China katika eneo la kusini mwa nchi ya China linalozozaniwa. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umesema kwamba haukufurahishwa kuhusu kuundwa kwa ushirika mpya wa kijeshi kati ya Marekani, Uingereza pamoja na Australia. Kwa mujibu wa msemaji wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Peter Stano, huku akiongeza kwamba watajaribu kuzungumza na Marekani, Uingereza pamoja na Australia ili kujua kinachoendelea. Peter Stano amebainisha kuwa nchi za Ulaya zitajadiliana kuhusu athari ya uamuzi wa nchi hizo tatu. Viongozi wa Marekani, Uingereza na Australia wametangaza ushirika huo mpya ili kuzuia kile kinachotafsiriwa kama hatua ya kukabiliana na ushawishi wa China unaozidi kupanuka katika ukanda wa Indo-Pacific. Viongozi wa mapinduzi mawili ya hivi karibuni katika taifa la Mali wamepewa msamaha na bunge la mpito la serikali ya nchi hiyo. Kanali Assimi Goita na maafisa wengine wa kijeshi waliohusika katika kumuondoa mamlakani Rais Ibrahim Boubacar Keita katika mwezi wa Agosti mwaka jana na rais wa mpito Bah Ndaw katika mwezi wa Mei mwaka huu hawatakabiliwa tena na mashtaka. Hoja hiyo imepitishwa kwa kura nyingi na wabunge katika Baraza la Taifa la Mpito la taifa hilo. Kanali Goita amesema kuwa ataheshimu ukomo wa Februari 2022, tarehe ambayo ameahidi uchaguzi wa serikali ya kiraia utafanyika. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.